Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kutazama al-usbuu thaminu, kwa maana wiki ya 8 katika uumbaji wa mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama. Allah anasema waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbeni nyinyi wanadamu mkiwa ndani ya matumbo za mama zenu, lakini mkienda by step kwa step, hatua kwa hatua. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa miongoni mwa hizo hatua leo tunakwenda kutazama al-usbuu thaminu, kwa maana wiki ya 8 ya uumbwaji wa mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema fi bidayati hadha al-usbu'i, mwanzoni mwa wiki hii ya 8 katika wiki za ujauzito, tatakamalu malamihul wajhi, hapa sasa ukamilika vizuri kabisa muonekano wa uso wa huyu mwanadamu. Hatua zote anatengenezwa mwanadamu, lakini wiki ya 8 ndipo ile hatua ya uso, yani muonekano mzuri wa uso wa mwanadamu sasa unadhihiri dhahiri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni wiki ya ngapi? Ya 8 ya ujauzito katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Wayastaqimu ra'su ala aljismi, lakini kadhalika na kichwa kitakuwa kimekaa vizuri kabisa Katika mwili wa anayeumbwa, ikiwa ni wiki ya 8 ndani ya tumbo la mama. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Allah anasema karne ya 7, waqad khalaqakum atwaran, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kwa hatua kwa hatua. Karne ya 18, 19, 20 na 21 ndio watu wanakuja kuyabaini haya, ishara ya kwamba Qur'ani imeutangulia wakati. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, katika hii wiki ya 8 ni nini kingine kinakamilika? Wayatakamalu alqalbu dhurradahati alarbaa, na hapo sasa unakamilika moyo, na moyo huo sasa unakuwa na vyumba vingapi? Kuna vyumba vinaitwa al-adhinan na kuna vyumba vinavyoitwa al-batinani katika moyo wa huyu mwanadamu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa katika wiki ya 8 ndiyo wiki ambayo moyo unafanyaje? Unakamilishwa uumbwaji wake, manake finishing ya moyo ndio iko hapo mzee. Lakini kadhalika moyo unakuwa na vyumba vingapi? Wiki ya 8 tu ukiwa ndani ya tumbo la mama. Kwa nini usiuone ukuu na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini kadhalika walkabid, kadhalika na ini nalo linakamilishwa vizuri. Finishing ya ini na finishing ya moyo inafanyika wiki ya ngapi we mzee? Wiki ya 8 katika tumbo la mama, ndo mambo yanakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kisha baada ya hapo wayatajiu bitijahi mintaqati albatni. Wakati huo sasa ili ini linachofanya baada ya kuwa tayari limefanyiwa nini? Finishing. Kinachotokea sasa linaelekea hilo ini bitijahi mintaqati albatni, kuelekea katika sehemu za nini? Ya tumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Allati yatimu fasluha an mintaqati sadriya, ambapo ndipo mahala ini linapokaa kwa kutoka katika sehemu ya nini? Ya kifua, linashuka chini kidogo kuelekea katika eneo la tumbo, ndo linafungwa pale ini vizuri kabisa, ili kazi zifanywe kwa utaratibu uliokuwa bora. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na ini na kazi nyingi we mzee. Mmoja katika kazi za ini ni kuhakikisha inatengeneza, sawa, inatengeneza damu. Damu hiyo, damu unayoiona wewe. Ndio maana hakuna sheli ambayo unakwenda kujaza damu alafu ndio unatembea. Ini linafanya kazi hiyo we mzee, kama ulikuwa hujui. Sawa? Katika ini kuna sehemu inaitwa hadbatul kabid. Hapa juu ya ini kuna chumba kinaitwa hadbatul kabid. Hadbatul kabid, moja katika kazi yake ni kutengeneza nini? Damu. Wewe ukila unachokula kinakwenda katika tumbo la chakula, alafu kuna utumbo unaitwa al-amaa. Ule utumbo ambao al-amaa ni utumbo mpana, ambapo chakula kifika pale kinapikwa tena, kwa sababu pale hapaamini kama wewe ulipika. Kwa hiyo inabidi patengeneze penyewe utaratibu wake. Baada ya kutengeneza kunapatikana maji maji mepesi sana. Yale maji maji mepesi yanavutwa na kitu kinachoitwa al-kabid, ini. Na ini hili linapeleka pale katika kasehemu kanaitwa hadbatul kabid, we mzee. Ikishafikishwa pale inakaa kwa muda wa lisaa hili. Hiyo ini sasa ndo linabadilisha kutoka kuwa yale maji maji mepesi na kubadilika kuwa nini? Damu sasa. Na inakuwa damu yenye vitu vingapi? Kuna vitu vinavyoitwa lazjun, yani damu ghairu tammin nadij, maana yake ni damu haijaiva, inakuwa ya rangi ya manjano, na hiyo ndio inabeba lishe na ndio inabeba virutubishi kusafirisha mwilini. Sio kila yani damu nyekundu tu mnayojua nyinyi, we mzee, sio hivyo. Kuna damu inaitwa ghairu tammi an-nadij, maana yake damu ambayo haijaiva vizuri, inakuwa ya rangi ya manjano. Hiyo ndio ina kazi kubwa katika mwili, lakini ipo kwa uchache. Angalia Mungu jinsi alivyo. Maana yake angekuwekea hiyo kwa wingi, ingebidi ufililie mbali, uwe mnene hata hapo mlangoni upiti. Sasa ungekuwa ni mtu wa namna gani? Ungepata pressure na ukafililia mbali. Ndio Mungu anaweka kila kitu kwa nini? Kwa kiwango chake kinachohitajika ili wewe uwe salama. Wewe bado hujaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Wiki ya ngapi hiyo mzee? Ya 8 tu Mungu anafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hapo panabaki vitu vinavyoitwa damun mu'takir, damu nyeusi.
Ambayo hii ndio inabeba calcium, ujue wewe mzee. Sawa, inasafirisha calcium kwenye nini? Kwenye mifupa, na ndipo ambapo inakwenda kutengeneza red blood cell na white blood cell zinatengenezwa huko. Baadhi ya sehemu zinazotengeneza mojawapo ni hiyo ya mifupa, inatengeneza hizo ili wewe upate usalama, hata yakiingia malaria uweze tunaona sawa katika hali za namna hiyo. Wiki ya ngapi wewe mzee? Haya, sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamuumba mwanadamu wiki ya 8 analifanyia finishing nini? Ini. Sawa? Baada ya kufanyia finishing ini, kisha ini hilo linatolewa katika sehemu ya kifua, linashuka katika sehemu ya nini? Ya tumbo la huyu mwanadamu. Wiki ya ngapi hiyo? Sawa. Wayakhtafi dhambu tamaman, na wiki hii ya 8 ule mkia alokuwa nao mwanadamu ndio unapotea kabisa. Ukiwa tumboni si unakuwa na mkia? Katika hizi wiki zote unao mkia we mzee wakati unaumbwa. Ikitapofika wiki ya 8 ndio ule mkia unafanyaje? Unapotea au katiki, unapotea. Ungekuwa unakatika manake kipande chake ibidi tukione. Sawa? Unapotea ule mkia. Unapotezewa wapi? Tutakuja kuona mbele hapa unapopotelea huo mkia. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Asa tujui inakuwa kama wa ng'ombe, kama wa mbuzi, kama wa farasi, kama wa ngamia. Nategemea sasa mkia unakuwa nao katika hali za namna hiyo. Sawa? Baada an kana yumathil, baada ya kuwa huo mkia ulikuwa takriban katika mwili ulikuwa unachukua takriban kwa maana yani milimita ngapi? Yani ilikuwa anachukua milimita ngapi? 1 mpaka milimita 5 za mwili. Tunaona sawa? Mkia huo. Wayatakamalu udhunani, katika wiki hiyo ya ngapi? Ya 8 ndio yanakamilika maantena ya masikio haya. Haya masikio ndio yanafanyaje? Yanakamilika tena, alkharijiyani ya nje ndio yanakamilika. Kule kote kumetengenezwa vizuri, hapa panafanywa finishing ya nini? Ya masikio we mzee. Walainani, na panafanywa finishing ya nini? Ya macho. Ndio maana ukasema uso unafanyaje? Unadhihiri sasa katika mustawa mzuri katika wiki ya 8 ukiwa ndani ya tumbo la mama. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kama yadharu al-anfu alladhi tadharu futhatahu, kama jinsi ambavyo linadhihiri nini? Pua nalo linadhihiri tena, na kadhalika matundu yake yanadhihiri vizuri katika wiki ya ngapi? Wiki ya ngapi? Tundu za pua zinakaa vizuri kabisa, tena zikiwa tundu hizo ila al-asfali zikiangalia chini. Ndio maana mtu azalii tundu za pua zinaangalia juu huku, azaliwi mtu wa hivyo. Anazaliwa tundu za pua zinaangalia, na hii ni kwa sababu ya usalama wako wewe mwenyewe. Huyo Mwenyezi Mungu anafanya mambo haya kwa kujua kabisa, nikiliweka tundu za pua zinaangalia juu, huyu mtu atakufa haraka. Mvua ikinyesha hauna mwamvuli ingekuwaje? Vuta picha, ndio tundu za pua zako zinaangalia kama exhaust vile. Alafu mvua imenyesha, sehemu ulipo hakuna mahala pa kuegama na mwamvuli hauna, panatokea nini? Si hatari? Haya, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweka kila kitu kwa ndio maana watu nawaambia wale watu wanaosema kuna nature, nature. Hii ni nature imetokea tokea, sio kweli. Kwa sababu ukitazama mfumo wa mwanadamu au mfumo wa vyote vilivyoumbwa utabaini kabisa yani ni mpango maalum. Kwa sababu isingekuwa hivyo, ingekuwa mtu mwingine pua lake limekaa linaelekea kwa huku, mwingine pua lake limekaa linaelekea juu, mwingine pua lake limeelekea chini, lingine limefunika kabisa. Ingekuwa kila mmoja ana staili yake mwenyewe. Lakini kwa kuwa wote utaratibu ndio huo huo, yupo aliyotengeneza. Leo wewe nenda kama unataka Nissan X-Trail kiwandani ya mwaka 2002, unaziona jinsi zilivyo, zote ni vile vile. Kwa nini? Kwa sababu yupo aliozitengeneza katika umbo hilo, sio wewe zimezukazuka tu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kila kitu kipo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo inavyodhihiri pua wiki ya 8 na tundu zake zinakuwa zimeangalia wapi? Wayatakamalu lfakani, lakini kadhalika na midomo hii inakamilishwa. Yani hii wiki ya 8 ni wiki ya finishing, yani panafanywa finishing ya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wal asabi', Lakini fil yadaini wal qadamain, lakini kadhalika na vidole vinafanyiwa finishing, vya miguu na mikono vinafanyiwa finishing vidole. Yani hii wiki ya nini ya kufanyaje? Ya kufanya finishing ya majambo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Watujaddaru lisharatu huna ila khalqi ahami dhahirati fil insan, na hii inaelezea ishara hapa ya kwamba hapa ndipo pale mahala panapotengenezwa alama za kila mtu katika sehemu ya ncha ya vidole, ambayo ni alama muhimu. Alama zangu hazifanani na zako, wala hazifanani na mtoto wako wala mjukuu wako. Za kwako za vidole vyako zitabaki kuwa za kwako tu. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mabilioni ya watu walio duniani na walioondoka, lakini alama ya vidole vyao hazifanani. Sawa, fingerprint hazifanani. Tunakwenda sawa? Aya, wahia bidayatu dhuhuri dhammani al-asabi, na hapo ndipo anaanza sasa kudhihiri zile dhammani. Dhammanu al-asabi maana yake ni hizi sasa nini? Fingerprint hizi ndio zinaanza kudhihiri katika wiki ya ngapi? Alkhasata bikulli shakhsi fi hadhihi almarhala, ambayo ni maalum kwa kila mtu mmoja katika hatua hii ya wiki ya 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inakuhusu wewe, wewe ufanani na mwingine hapo katika fingerprint. Tunaelewana vizuri? Kwenye fingerprint tunaachana. Ndio maana nikiweka mimi fingerprint ukaja ukaweka wewe, inajulikana hizi ni mbili tofauti. Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali ya namna hiyo. Haithu yaqulu albari'u fi surati alqiyama, sehemu ambapo anaposema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Alqiyama, Allah anasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah anasema si vinginevyo, bali sisi ni tunaweza kusawazisha hizi ncha za vidole vya kila mmoja ikawa ni alama inamuhusu yeye tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema uwezo huo tunao na tumeufanya kwa wanadamu wajue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Aya yote ya kufanyiwa finishing tulikuwa tunaizungumzia mwanzo wa wiki ya ngapi? Sawa. Amma fi nihayati hadha al-usbu'i, ama mwishoni mwa wiki ya 8, sawa, fayablughu aljanin, ujauzito unakuwa umefikia takriban milimita isiyopungua 25, yani ukubwa wa ujauzito unafikia milimita 25. Tusemeni la ilaha illa Allah. Na hii milimita 25 tulan, hivyo ni vipimo vya urefu. Urefu wake unafika milimita ngapi? Naam. Watatakamalu jamiu al-a'dha'i ad-dakhiliya, na hapa ukamilika viungo vyote vya ndani. Mwishoni mwa wiki ya ngapi? Ya 8, viungo vyote vya ndani kwa huyu mwanadamu vinafanyaje? Hamuelewi? Vinafanyaje? Mwishoni mwa wiki ya 8, maanake ndio tunaita al-afida. Naona mambo. Kumbe lugha nyingine al-afida sio moyo tu, ni viungo vya ndani katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Watabidau bil amal bishaklin tadriji, na hapa sasa huanza kufanya kazi bishaklin tadriji, taratibu taratibu, kidogo kidogo huanza kustart on katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Hatta anasema hatta la yudhaf ayu udhuin akhar jadid. Hatua hii sasa huwa hapaongezwi kiungo kingine cha aina yoyote, huwa akiongezwi fi nihayati hadhihi almarhala, mwishoni mwa hatua hii ya wiki ya 8 ya ujauzito katika hali za namna hiyo. Sawa? Kama anna jamia aladhalati aljismi, kama jinsi ambavyo jumla ya zile misuli yote iliyo katika mwili wa mwanadamu nayo inakuwa tayari imefanyaje? Imekamilishwa biidhnillah. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fakasauna alidhama lahman, na tukaivisha mifupa, tukaivisha nini? Nyama. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah. Aya, tatakamalu fi hadhihi almarhalati, kwa maana hutimia katika hatua hii ya wiki ya ngapi? Watabdau bilharakat, na huanza sasa kufanya harakati zake. Ndio mwanamama ataanza kusema naanza kusikia mapigo ya mtoto katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Bal wujida, sio hayo tu, tafiti zimebaini anna dimagha yabdau binnishat, katika wiki ya 8 ubongo nao unaanza kupokea nishati. Sasa nishati, nyie si mnajua kuna mawimbi ya aina ngapi yanayotumwa katika ubongo? Ya aina 5, sawa. Kuna mawimbi yanaitwa alifan, kuna mawimbi yanaitwa bitan, kuna mawimbi yanaitwa thitan, kuna mawimbi yanaitwa diltan na kuna mawimbi yanaitwa gama. Mawimbi mangapi haya? Hizi ndio nishati zinazopelekwa katika ubongo. Ukikosa hizo unakuwa azbani azbani, ueleweki eleweki. Tunaelewana vizuri eh? Sawa. Haya, waqad sajjalat almawjat, unakuwa ubongo tayari ushafanya nini? Unaanza kupokea mawimbi ya umeme adimaghia, maujatu sajjalat maujatu dimaghia, waqad sajjalat almawjat maujati dimaghia, lakini kadhalika ubongo nao unakuwa unapokea mawimbi ya nini? Ya umeme taratibu taratibu, fi hadhihi almarhala, katika hatua hii ya wiki ya 8. Innahu bil ahra yatakamalu takhaluq, hakika kwa umakini kabisa wa hali ya juu hukamilika maumbile sasa ya huyu mwanadamu anapokuwa tumboni kwa mama, na hiyo ni wiki ya 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lilmudgha, kutoka katika mudgha, kinyamanyama, sasa kawa mtu katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Fi hadhihi almarhala watastamiru marhalatu takhalluqi, na huendelea hatua za uumbaji. Hadhi usbuaini, katika wiki hizi mbili, yani mundhu lusbui sadis, kuanzia wiki ya ngapi? Ya 6, wa hata lusbui thamini, mpaka wiki ya ngapi? Ya 8. Hapa ndio huendelea ule uumbaji. Huyu bana tumweke vidole viwe virefu sana au viwe vifupi. Huyu bana kichwa kiwe kikubwa sana au kiwe cha wastani. Huyu bana macho yake ya duara au ya pembe nne. Huyu bana, basi hapo ndio inakuwa katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya ni mambo ambayo yanayofanyika ndani ya matumbo ya mama zetu wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anatuumba katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Huyo ni Mwenyezi Mungu, we mzee. Ujue ndio anaumba kila kitu kinakaa mahala pake, mpaka miguu ya chasambi nayo imeumbwa kwa utaratibu wa namna hii. Tayari sana we mzee. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa leo anakuja mtu anasema kwamba haya yanayosomeshwa hapa ni uongo, tunataka awe ameyasema Al-Imamu Tabari. Huo ni uchizi kabisa. Yaani awe uongo kwa sababu hakusema nani? Imamu Tabari. Al-Imamu Tabari, Imamu Al-Qurtubi, Ibn Kathiri, wale ni wanavyuoni. Wale wanachofanya wanakuwekea rumuzu, alama. Alafu katika zile alama sawe ndio unaogelea katika zile alama. Na ndio maana tafiti zikawa zinaruhusiwa. Kwa nini? Maana ya tafiti maana yake ni nini? Wewe utaishia hapa na wengine wataanzia hapo kwenda mbele. Ndio maana ya ilmu. Sasa ilmu kabakia nayo hiyo hiyo tu, kala Ibn Taymiyyah hivyo hivyo alisema Ibn Taymiyyah, ndio elimu hiyo hiyo tu, hakuna elimu. Basi wewe utakuwa ni kichaa. Na wangebakia watu katika hali ya namna hiyo, leo hata wewe usingekuwa una uwezo wa kupanda ndege kwenda Maka kuhiji. Wangebakia kwenye punda tu. Ingekuwaje? Kwamba watu wamebakia usafiri ni nani? Ni punda tu. Lakini watu wanafanya nini? Wanafanya tafiti, wanabaini. Abbas ibn Firnasi, huyu jamaa ndio ambaye aliogundua hiyo ndege unayosafiria wewe kwenda. Ingawa baadaye wamekuja watu wakaandika historia zao kwamba wamegundua wao, lakini aligundua ni Muislamu Hispania, alikuwa anaitwa Abbas ibn Firnas. Na duniani nchi ya kwanza kuwasha umeme katika nchi za Ulaya ilikuwa ni Hispania.
Katika daulatu al-Umawiya kama sijakosea, daula za Kiislamu. Uislamu umetawala karibu miaka 800 Hispania, kabla ya kuja kupigwa na kuvurugwa vurugwa majambo. Taa ya kwanza ya umeme Ulaya imewaka Hispania chini ya tawala za Kiislamu. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Alafu leo ndo tuko nyuma katika elimu ya teknolojia, maarifa hatuna tunachojua, kwa ajili ya wajinga na wahuni ambao wamekuja kupandikizwa kutuletea ujinga wa kiwango kikubwa kwa hali ya namna hiyo. Abbas ibn Firnas we mzee alisoma aya, Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahman. Aya anasema hivi, wanadamu hawatazami ndege hao wanaoruka angani wakaenda kila mahala. Nini kinachowafanya ndege wasianguke ardhini wakati ardhi ina gravity inawavuta waje chini? Sasa wao wanawezaje kumove na kwenda huko wanakokwenda kupitia katika anga? Mungu anasema waangalieni. Kuangalia maana yake ndege yule kapita, tafitini, ndio maana yake Mwenyezi Mungu anasema. Sawa? Ma yumsikuhun, hakuna kinachowaziwia wasianguke, illa rahman o illa qudratallahi, illa ni uwezo wa Allah alioweka katika nini? Katika anga. Tunaenda sawa? Ile bwana akasema kama ndege wanaruka, mimi nawezaje kukosa kuruka? Manil aqalu baina at-ta'iri wal insani, anaye mwenye akili zaidi ni yupi kati ya ndege na mwanadamu? Nani ana akili? Basi kama mwanadamu anazo akili, Abbas ibn Firnas anasema nami nitaruka. Fakasa juthmanahu rihan qash'am, akauvisha mwili wake manyoya mengi kabisa, afu akaanza kupiga mbawa zile. Alipopiga mbawa, fasara yatir, akawa anaruka angani. Wakati anaruka angani, yule bwana akagundua katika anga kuna vitu vinavyoitwa sahwa. Sahwa ni hewa nzito, ina uwezo wa kubeba vitu. Akasema ala, kumbe ndio maana, yani akipiga hivi anasikia hewa inakuwa nzito, maana ina uwezo wa kubeba. Akasema hapa sawa. Hakwenda umbali mrefu, akashuka chini, akakusanya watu, jamani, hilo ndio jaribio lilomuua. Mimi nina kitu naweza kuruka angani. Watu wakusanyika uwanjani, wanamuona shujaa. Sasa anataka akavaa mambo yake yale, na kila mmoja anamuona. Akaanza kuruka pa pa, pa, kaenda juu, kaenda umbali mrefu sana. Falam yuhsinil ihtiyal, kibaya zaidi kwake hakutengeneza mkia. Hiyo ndio ilomfelisha. Hakutengeneza nini? Kwa sababu alikuwa hajui ya kwamba ndege akitaka kwenda kushoto au kulia, anachotegemea ni nini? Ni mkia, ndio unamsababisha kwenda kushoto au kulia. Sasa yeye hakutengeneza mkia, akabaki pale alipo, ndo hapo hapo anapokwenda, mpaka kafikia wakati akaporomoka kutoka huko juu mpaka chini, akafililia mbali hapo. Wengine wakasema kumbe inawezekana, kumbe kafa yeye, lakini yeye ndo alotoa nini? Alotoa idea, alotoa njia. Wengine sasa wakaanza, ndio pakatengenezwa ndege ya kwanza. Ukisoma Qiraatu Rashida juzuu ya 4 kuna somo linaitwa At-Tayran, utapata hayo mambo. Sawa, ndio watu wakaanza kuunganisha aluminium, wakafanya hivi, wakafanya vile, wakafanya vile, ikatokea mtu mara ya kwanza mtu akaruka sana ndege baada ya nani? Abbas ibn Firnas. Leo nakuja watuambia, tuambie wapi Ibn Kathiri kafundisha kutengeneza ndege. Wewe ni mwehu, huna akili, hujielewi, hujitambui. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na Mashekh zetu, kwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.